Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuyasema haya machache. Tuchukulie najibu hoja au natoa ufafanuzi kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, leo siku ya Alhamisi nimekutana na watu wawili. Nilivyowaona mimi ni watu wa ugonjwa fulani, aidha wana sauti na ule ugonjwa au wana mamlaka na ule ugonjwa. Kwa haraka haraka akili yangu ikaniambia hawa unaongea nao ni watu wa namna fulani. Lakini baada ya muda majira ya saa 7 kwenda saa 8 nikakutana na rafiki yangu mmoja alikuja kunitembelea, lakini yeye amenitafuta au amenichunguza kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu akinifuatilia, akiona video zangu tofauti tofauti katika vyombo tofauti tofauti, na hatimaye leo akaamua afunge safari kutoka alipotoka mpaka hapa nilipo. Na bahati nzuri nikamkaribisha, tukazungumza. Kwa nitaanza na watu wawili, nitakuja na huyu alafu nitatoa ufafanuzi wa jambo la mwisho. Takribani mazungumzo yangu, Mungu akinijalia, nataka yawe takriban dakika 20 au 30, lakini yasizidi 20 30 kitu. 20, 25 au 30. Watu hawa waliniambia, TR Msigwa, tunakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na YouTube. Inaonyesha kabisa una uwezo fulani ambao sisi tuna mashaka nao, na kubwa tunataka kujua kutoka kwako, dawa yako ulioivumbua inamaliza virusi vya ukimwi au inafanya kazi gani hasa? Nikamwambia nawashukuru kwa kuniuliza swali hilo, hata kama sijataka kuwajua nyinyi ni wakina nani, mmetoka wapi, lakini nilichukue swali hili kama swali la mtu yoyote yule anaweza akaniuliza. Nikawajibu kama ipasavyo. Nikawaambia mnapata tabu sana pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi ya nyie kupata tabu. Nikamwambia mimi nakumbuka nilishaitwa na mamlaka husika pale karibia na Ocean Road, nikawaonesha uwezo wangu. Kipindi hicho dawa ilikuwa haijasajiliwa. Ninachoweza kusema, hata ikiwa nguvu ya nyuklia, sintokabadilisha kauli yangu, dawa ya 4A9 ina uwezo mkubwa sana kuondoa virusi kwenye damu na hatimaye mashine ile ikawa haioni kirusi. Ili halina mashaka yoyote. Na hata kwenye maoni tuliopeleka sasa wizarani na nikajibiwa kwa barua, inaonesha tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Mbona dawa yako imesajiliwa kwa kuongeza kinga na kusaidia sukari na madonda ya tumbo? Nikamwambia ni kweli kabisa, wala hujakosea, imesajiliwa kwa namna hiyo, lakini kwenye baraza kuna kitendo kimoja, kama kuna cha ziada kioneshwe. Sio hayo tu, tumeonesha zaidi ya hayo ambayo yameonekana baada ya watu kutumia dawa ya 4A9. Kwa nini haijatangazwa rasmi na bei yake ikajulikana rasmi? Nikamwambia kabisa hilo ni kweli, hatujatangaza rasmi na wala hatujasema bei yake rasmi. Nikakumbuka na rafiki yangu mmoja aliniambia aliwahi kuuliza bei ya ARV katika taifa fulani nje ya nchi, akaambiwa vidonge 30 ni 600,000 na unatakiwa ule maisha yako yote. Sasa kama utaishi miaka 10 utapiga hesabu kila mwezi 600,000 mara 12 mara miaka 10. Kama utaishi miaka 20 utapiga hesabu utaona ni kiasi gani. Nikamwambia mtu husema anachojua na ujua anachosema. Hesabu zangu mimi Bado hazijakamilika. Kama nitabahatika kumaliza mzunguruko wangu huu wa pili, nitatengeneza utaratibu rasmi ambao mtu yoyote awe Marekani, awe Uingereza, awe Tanzania, awe Burundi, awe Kongo, awe nchi itakavyokuwa, atajua kabisa 4A9 gharama yake ni kiasi fulani. Lakini kwa sasa bado kuna vitu vinanikwaza, na muda si mrefu kama Mungu atatujalia tutamaliza. Lakini mnapata tabu bure sana. Mimi nawajua nyie mmetoka wapi, lakini mbona tokea tupate ugonjwa takriban miaka 30 na kitu sijamuona mtaalamu mwenye nguvu hata robo yangu, tukakaa mezani hoja ikavunjwa na hoja. Inakuwa ni maswali ya kinafiki nafiki, ya kisutwa sutwa, ya kupelelezana pelelezana. Wataalamu huambiana uso kwa macho na wamekaa katika vyombo vinahusika katika jambo tunalolifanya. Kwa hiyo niwaruhusu swali lingine la mwisho ili na mimi niende kwenye maktaba yangu nikaendelee na shughuli zangu. Akasema, wakanijibu wakaniambia, okay, tunakushukuru kwa majibu yako, lakini sio na nia mbaya, sisi hatuna nia mbaya na wewe. Nikamwambia hapana, mimi ninachomuogopa ni Mungu, simuogopi mtu yeyote na wakati wowote, kwa sababu najiamini, najua ninachofanya na nafanya ninachojua. Naamini kwa dua ninazozipata kwa watu wanaofanikiwa ni kubwa kuliko uadui unaoandaliwa, na uadui unaoandaliwa hautonifanya chochote, kwa sababu nawasaidia watu wengi sana na wengi wanashukuru. Na kuwaridhisha tu, kabla mjauliza swali la mwisho, nikamwambia katika wagonjwa zaidi ya 100 au 200 niliowahi kuwasaidia ni mtoto mmoja tu ambaye ni mtoto wangu, yeye anapenda kuniita kama baba na mimi napenda kumtambua kama mtoto. Ni dozi ya 4 sasa, lakini hajapata yale mafanikio tunayoyataka. Lakini wengine wote, naye mtoto wangu na mapungufu mengi siwezi kuyataja katika vyombo hivi, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu iko siku atafanikiwa. Na nataka kutengeneza, nimekaa nimefikiri, nataka kutengeneza kitu kipya kwa niaba yake, lakini nitajaribu kwa watu wengine 20 tuone majibu yake yatakuwa namna gani. Kwa hiyo naomba niwaruhusu muulize swali la mwisho ili niende zangu maktabani kwangu. Akaniambia basi sisi tunasubiri ni lini utatangaza rasmi dawa na utatangaza rasmi. Nikamwambia sawa, subirini nitatangaza, lakini niwaombe kitu kimoja. Siasa na taaluma havikai pamoja. Taaluma ni kitu kingine na siasa ni kitu kingine. Akili kuambiwa ni kitu kingine na matumizi sahihi ya akili ni kitu kingine. Haiwezekani miaka zaidi ya 30 bado mnatumia dawa yenye madhara makubwa katika miili ya binadamu. Sitaki kuitaja dawa hiyo ni dawa gani, lakini jana kuna mama amenipigia simu kutoka Mwanza, amekula dawa hiyo takriban miaka 15. Amelalamika mwili wake unaharibika vibaya na damu yake ni nyeusi sana. Nikamwambia sitaki kufahamu dawa gani unatumia, lakini mimi ni muumini wa Kiislamu. Haya ni maneno nawaambia watu tuliokutana nao leo. Imamu wangu wa msikiti wa Kichangani ambao nasali aliwahi kusema, alitupa kisa. Alisema kuna mtu alikuwa mlevi sana, akapigwa kwa ulevi wake ule, lakini akamwambia anayempiga, naomba uniue ukanizike kwenye mzabibu wangu ili mifupa yangu iendelee kunyonya ile pombe ambayo alikuwa anainywa. Lakini baada ya muda akawa ni mtu mzuri na akaacha vitabu vingi na watu wengi kwenye maktaba zote haukosi kitabu chake. Kwanza alikuwa ni mtu mbaya na pili sasa hivi ni mtu mwema. Mimi naamini, mimi sivai tai na sipendi kuvaa tai, kwa sababu naamini waliolifikisha taifa hapa wengi ni wanaovaa tai. Mimi naamini muda si mrefu, hamna namna, mtakula 4A9 tu, kwa sababu anayeumia ni yule anayekula dawa, na atatumia dawa, ataipigia debe, lakini baada ya muda madhara yake yatakuwa makubwa.
Huyu hana namna. Kwa wataalamu hawa ninawaona wanaovaa tai na kuzungumza lugha kuliko lugha yao, hawana namna, watakula 4A9 tu. Nikamwambia nawashukuruni sana kwa kuniuliza, lakini singependa kuwajua. Mimi akili yangu ishaniambia nyinyi ni wakina nani. Nawatakia mchana mwema, na mimi nikaenda zangu katika maktaba yangu. Nilipofika kwenye maktaba nikutana na mtu mmoja ananitafuta. Kama nilivyosema awali, alikuwa anafuatilia sana vipindi vyangu na akafanya research kubwa kwa wataalamu mbalimbali, akaona aje aonane na TR Msigwa. Alipofika tukazungumza mambo mengi, lakini ninayotaka kuyaweka hapa ni mambo matatu. Jambo la kwanza alisema, kutokana ninavyokusikiliza naweza kuamini unaweza kunisaidia, lakini inaweza ikatokea nisifanikiwe, lakini kwa unavyojitambulisha inaonyesha kabisa naweza nikafanikiwa. Lakini mimi natumia dawa fulani hii sasa miezi 10, lakini miguu yangu hali yangu mbaya. Lakini kabla sijatumia dawa hizi miguu yangu na hali yangu ilikuwa kidogo inataafifu. Nikawa kimya namsikiliza kwa umakini. Hilo jambo la kwanza aliniambia. Lakini jambo la pili akaniambia, ninaweza nisifanikiwe, lakini nimeona acha nije nitumie nione. Nimezungumza mambo mawili. Jambo la tatu nitazungumza mwisho wakati nahitimisha mazungumzo yangu mafupi ya leo. Niko kimya namsikiliza kwa umakini. Nikamwambia ili la tatu nitakuja kulizungumza na namaliza haya mawili. Nikamwambia umesahau jambo moja. Mbona dawa za kitaalamu zinaoitwa za kitaalamu na zenye tija kubwa zinaonekana zinaotolewa na wanachuoni au wasomi, mbona husemi wazi mapungufu yao na huelezi kwa kina madhara yake? Hata wewe ninavyokuona, madhara hayo ulionijia mimi ni kwa sababu ya dawa hizo za kitaalamu zimekukataa. Na mimi niseme, ukila dawa hizo za kitaalamu uwe mjeuri tu, lakini utanitafuta. Ukitaka usitaki, utanitafuta. Unaweza ukajimwambafai kwa muda miaka miwili mitatu, lakini utanitafuta kwa sababu najua madhara yake, najua kinachofanya dawa hizo katika mwili wa mwanadamu. Lakini TR Msigwa hakuajiriwa wala hayupo kuzungumzia mapungufu ya mtu mwingine au kuzungumzia dawa ya mtu mwingine. TR Msigwa yupo kuizungumzia dawa ya 4A9 na harakati zake za kufanya dawa hiyo iwe jawabu katika bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Lakini wakati ukifika, kila kitu huwa kinakuwa sawa sawa. Kwa sasa wakati haujatosha. Nilimjibu rafiki yangu hivyo na maswali mengine tuliongea, lakini swali la mwisho ambalo ningependa kulizungumza, hili niliulizwa tena rafiki yangu mmoja Sam, mtangazaji wa TV moja, aliniuliza TR Msigwa utafanikiwa lini? Nikamjibu kwa ufupi, Mungu ndo anayepanga fulani afanikiwe na wakati gani na saa gani, kwa mujibu wa imani yangu. Lakini mimi sili riba. Sili riba. Hata nilipokuwa Ifakara, rafiki yangu mmoja aliniambia, kwa nini ukopi hela benki ili ukafanya kazi kwa haraka na kazi ikatangaa. Sasa leo nikaona nitolee jibu hili. Mimi ni Muislamu na haimaanishi Waislamu wengi hawali riba, hapana. Waislamu wengi wanakula riba, wafanyabiashara wengi, lakini mimi siwezi kuthubutu kula riba kwa mujibu wa imani yangu na mtazamo wangu, kwa sababu tunaamini kwa mujibu wa imani yetu anayekula riba ana ugomvi na Mungu, na akili hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, yani ni kipaji ambacho Mungu kanipa. Kwa hiyo siwezi kutafuta utajiri kwa kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kula riba wala siwezi kukopa hela kwenye taasisi au kwenye kampuni ya mtu yoyote yule. Tunakwenda kidogo kidogo, naamini kwa uwezo wa Mungu tutafika tunapotaka kwenda. Nirudi katika swali la mwisho la jamaa yangu wa pili, niseme wazi kabisa, dunia inanitizama na Watanzania na watu wengine wanatizama duniani na marafiki Marekani, Uingereza, Ujerumani na sehemu zinginezo. Niseme wazi kabisa kuwa 4A9 ina uwezo mkubwa sana kwenye kutatua matatizo mengi katika mwili wa mwanadamu na pasipokuwa na shaka yoyote na wakati yote. Ila kuna mambo mawili yanaweza kujitokeza. Kuna mtu anaweza akatumia 4A9 akapata majibu ya haraka, na kuna mtu anaweza akatumia 4A9 akachelewa kupata majibu ya haraka. Kuna wale wanaokata tamaa na kuna wale tunaokwenda nao. Hii ni mtazamo ya baina watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna yule anayofanikiwa haraka ataendelea kumwombea TR MSIGWA, kuna yule asiyofanikiwa haraka anaweza akamlaumu na akawa na mashaka na TR MSIGWA, lakini tunatizama kile kiwango cha mafanikio. Hata juzi tumesimamisha ziara yetu kwa sababu ya sikukuu, watu 40 tuliwahoji, zaidi ya watu 20, yani watu 39 wamepata mafanikio makubwa. Na ushuhuda wote tunaupeleka kwenye YouTube yetu, channel yetu hiyo au chombo chetu hicho, kwa lugha nyingine TR4 Media. Kwa hiyo watu wataona ushuhuda huo, na wakati utakapofika tutasema rasmi dawa hii ni kiasi fulani, itauzwa kiasi fulani. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu 4A9 ndio jawabu sahihi. Nimalize mazungumzo yangu kwa kusema mambo mawili ya mwisho. Jambo la kwanza nimpongeze Ainul Kalbi, jicho la doktor. Mtoto wangu ametimiza miaka fulani, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo nimuombee Mwenyezi Mungu afya njema na maendeleo katika safari yake ya maisha, na naamini ni mtoto ambaye namuona kama ndo kicho Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila kitu, na uadui wa kibinadamu na uadui wa kijini. Kingine cha mwisho au lugha ya mwisho, nitoe wito tu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania wananifuatilia kwenye YouTube na mitandao mingine, na ujumbe huu tutaupeleka kwenye namba zote za mitandao yote ya kijamii na namba yote ziko kwa WhatsApp ili watu waweze kutusikiliza. Nimesema mtu ambaye hakufanikiwa katika kiwango ninachokihitaji mimi na katika muda ule ni mtoto wangu mmoja yuko Tukuyu. Wengine majibu vipimo hakuna, usumbufu, lakini asilimia kubwa tumefanikiwa. Kwa hiyo wakati wote, muda wote niko tayari kukutana na mtaalamu yoyote, mwanachuoni yoyote, isipokuwa Ijumaa. Mimi Ijumaa ni siku mashehe zangu wote, viongozi wangu wote, hata baba yangu alikuwa hafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo nami nimerithi mila ile ya wazee wangu, ya mashehe zangu na wazee wangu. Ikifika siku ya Ijumaa, kazi yetu inakuwa ni moja tu, kutafakari. Ikifika saa 5 tunakwenda msikitini. Baada ya msikitini tunapumzika kwa kwenda kuona wagonjwa au kuzungumza na jamaa. Baada ya hapo siku yetu inakuwa imeisha. Kwa hiyo swala la HIV, swala la maswali ya HIV, wakati wowote nipigie simu nitakujibu. Niko tayari kukaa na kikao na mtaalamu yote, awe katoka Marekani, katoka Tanzania, katoka chuo gani, niko tayari, isipokuwa Ijumaa. Tatizo ni Ijumaa. Kwa hiyo uwe umesoma utakavyosoma, uwe una lugha utakazokuwa nazo, njoo tuzungumze, lakini isiwe Ijumaa. Ijumaa nakuwa sipendi kuzungumza, lakini siku zote, saa yote niko huru kuzungumza. Ijumaa ni siku yangu ya kuzungumza na marafiki zangu, jamaa zangu. Ni mtu mmoja tu, yeye mwenyewe anadai ananiweza, ndio ananipigiaga simu Ijumaa wakati wote, muda wote, lakini huwa sipendi. Dawa nitakayoitengeneza itakuwa na faida kuu tatu, lakini mchanganyiko wa dawa zile zote ambazo nilizivumbua kwa mapambano ya HIV. Nachanganya kuondoa kiza kiliokithiri ndani ya damu, hasa wale wanaokula dawa za kitaalamu, kwa sababu wanaondoa asili ya kinga yao, inakuwa ile dawa ndio asili yao, na ile dawa inakwenda inafikia sehemu inakataa, wanaweza kukupeleka kwenye second line. Ikishindikana huko hawana njia ya kusaidia. Sasa kuhakikisha ile dawa haileti madhara mwilini na kuondoa sumu ya zile dawa na yale maradhi ambayo yanajitokeza baada ya mtu kutumia dawa ile kwa muda mrefu, inawezekana kwa asilimia kubwa tukapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo nitaitengeneza dozi ya watu 20, atakayopenda ataniambia, na haitakuwa na bei kubwa sana. Hapana, naitengeneza kama zawadi yangu tu kwa watu 20, nione italeta matatizo gani, lakini hasa wale wanaokula zile dawa ambazo kwa lugha nzuri zinaitwa za kitaalamu, zilizoleta madhara ya miguu, madhara ya moyo, madhara ya figo na kadhalika.
Ili waone kuwa TR Msigwa katika jambo hili huwa habahatishi. Na mimi namwamini Mungu ndo ananilinda, wala sina mashaka, sio uhai wangu, sio nini, hapana. Mimi najua biashara hii ni biashara kubwa sana duniani, na watu wako tayari kuwapoteza wakati wote na muda wote wanapofanya kazi yenye kuleta tija swala hili. Najua mambo mengi, naona mambo mengi, lakini kwa sababu naamini niko katika mikono ya Mungu na nafanya kazi kwa haki, sina mashaka na naamini nakwenda vizuri. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na ujumbe huu yule ambaye haupendi basi hatuna njia nyingine, yeye atublock. So sisi tunarusha kwenye mitandao yetu na hatukusudii kumrushia mtu fulani. Tunarusha ili kila mtu auangalie, ausikilize na umpe mtu mwingine. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.